E bwana, Mwanza ni sehemu salama sana kwa wananchi. Mwanza ni miongoni mwa majiji makubwa yenye namba kubwa ya wananchi, na miongoni mwa namba kubwa hizi ni katika tawi hili ambalo tupo hivi sasa, tawi la Yanga mjini. Na hapa nimekuja kuzungumza na wananchi kuelekea uzinduzi wa wiki ya wananchi kesho. Yes, sasa niko na Ali Kamwe hapa, kwa maana huyu ndo meneja wa mawasiliano na habari katika tawi hili, ndugu yangu Justin. Habari yako bwana?
Bala, mimi namshukuru Mungu, mambo ni mazuri kabisa. Na nikukaribisha sana Mwanza. Nikukaribisha sana Mwanza.
Asante sana wana Mwanza. Unajua ukishakuwa Yanga unanenepa. Kwanza unaonekana Ali Kamwe hapa una baraka, una nuru.
Ndio.
Ukikuta matawi mengine ya timu nyingine, ukikutana na meneja, unaona huyu meneja nani bwana? Mambo mazuri.
Sawa. Nafikiri hii inachangiwa na timu tunayoshabikia. Nadhani ni kigezo kikubwa sana, na huwa nawaambia watu kwamba ukitaka unawili, ukitaka uwe na baraka zote, lazima uzaliwe unaishabikia Yanga.
Lazima uzaliwe.
Ndio jambo ambalo mimi naweza kuambia watu ambao wanateseka huko na laana pamoja na chunusi. Kwa hiyo nikukaribishe sana ndugu yangu.
Bwana, asante sana bwana, asante sana.
Tawi la Yanga Mwanza mjini, kwa hiyo karibu sana na hapo umefika. Karibu sana, karibu sana.
Nashukuru sana. Na hapa kuna wanachama kabisa.
Karibu sana.
Habari yako ndugu yangu?
Salama kwema, vipi hali?
Kwema? Sisi tumefurahi sana kufika hapa. Tumefika nyumbani hapa Mwanza, lakini tumejisikia tupo nyumbani mara mbili zaidi.
Tunawakaribisha sana, karibuni sana Mwanza. Hapa ndio tawi la Yanga Mwanza mjini. Kwa jina naitwa Selemani Rehani Hamisi.
Selemani, kesho kuna uzinduzi wa wiki ya wananchi. Heshima hiyo wamepewa na Mwanza, na tawi la kwanza sisi wanahabari wa Yanga kuzungumza nalo ni la hapa Mwanza mjini. Umejiandaaje na siku ya kesho?
Yaani tumejiandaa vizuri sana. Kesho tutakuwa wengi sana kuanzia hapo Nyamagana mpaka Furahisha.
Mpaka Furahisha.
Nafikiri mtafurahi hata nyinyi wenyewe mtaona.
Kile kiwanja cha Furahisha kitatoa furaha kesho.
Yaani kitazidi, kitatema sana pale.
Mimi nikushukuru sana, nikutakia kila laheri.
Nawe pia asante sana.
Asante sana. Bado naendelea kuzungumza na viongozi wangu hapa. Kwema?
Kwema kiongozi.
Habari yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Masaga Maendeka, ni mwanachama wa tawi la Mwanza mjini.
Kesho unatarajia nini wewe kuona? Lakini kwa namna ambavyo wewe mwenyewe umejiandaa kufika katika viwanja vya Furahia.
Sisi tunashukuru na tunafurahi sana.
Furahisha.
Furahisha, najua kama jina lake Furahisha, wananchi tutakuwa na furaha.
Watakuwa na furaha.
Ndio.
Okay. Sawa. Msimu huu viongozi wetu wameshaanza kutupa majina ya wachezaji. Tumetambulisha wachezaji wapya. Katika wachezaji ambao sisi tumewatambulisha, ndugu yangu, usajili upi ulikukosha zaidi ndugu yangu, ukakaa sana kwenye roho yako?
Usajili mzuri. Mimi naona usajili wote walioleta ni wazuri.
Wote ni wazuri.
Ni wazuri kuanzia natamani hata kesho.
Unatamani ligi ianze. Nikutakia kila la heri ndugu yangu. Kesho tukutane pale viwanja vya Furahisha. Habari kiongozi? Bwana, nilikuwa naongea na meneja wa mawasiliano hapa, ananiambia kwamba, nikawa namwambia viongozi wa Yanga, wananchi wa Yanga na watu wanachama wa Young Africans wote wana afya.
Shwari kabisa.
Ukishabikia Yanga lazima utakuwepo na magonjwa nyemelezi timu nyingine ndo huko hapo.
Kwa makolo.
Unaendeleaje?
Fresh, sisi lazima tunenepe.
Utapata furaha bwana.
Furaha ya kutosha.
Kabisa.
Yaani si wananchi tunajimwaya mwaya tu.
Mwaya.
Tuna uhakika na timu yetu. Yaani asante sana injinia. Yaani anachokifanya ndio tulichokuwa tunakisubiria.
Tulichokuwa tunakisubiria.
Na ndio tumepata matunda ya kile tulichokuwa tunakitaka.
Ya kile ambacho Tunakitaka. Sawa sawa.
Yaani tunajipanga tu msimu huu. Ala Mwenyezi Mungu akijalia tunahitaji kuchukua klabu bingwa tuilete Tanzania.
Umetisha. Amin inshallah.
Amin, hamna noma, inshallah Mwenyezi Mungu ya.
Amin. Ndugu yangu, kesho kuna wasanii watakuja kufanya burudani, akiwemo Fid Q, akiwemo Billnass pale. Wewe umejiandaaje na shangwe la kesho?
Mimi mwenyewe vibe la kutosha kwanza. Lazima niwepo.
Wewe tu kwanza una vibe lako.
Vibe langu mimi mwenyewe la kutosha. Lazima niwepo. Kama usipofika pale wewe sio mwananchi sasa. Kama mwananchi lazima ufike.
Lazima ufike pale.
Tukio kubwa tumeguswa na sisi tumeletewa.
Bwana, nikushukuru sana, nikutakie kila la heri kesho.
Haina noma. Haina noma.
Sawa, naendelea kuzungumza na viongozi wangu hapa. Ndugu yangu, simama kwanza wananchi wakuone. Wananchi hatakiwi kukaa chini.
Ni sahihi.
Habari yako?
Ni salama kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Ulivyosikia Yanga inakuja Mwanza, Yanga inazindua wiki ya wananchi Mwanza, kipi hasa kilikuwa moyoni, kipi kilikuwa akilini?
Kwanza ni kitu ambacho watu tukifikiria muda mrefu sana. Niweze kusema kwanza nitoe shukrani za dhati kwa uongozi wa ngazi za juu za klabu ya Yanga. Tulitamani sana wiki ya mwananchi izinduliwe Mwanza ili upaone Mwanza jinsi ilivyo. Na hapa kweli umeingia kwa mwamba. Kabisa sisi tulikuwa tunafurahi sana Kesho utakiona furahisha pale. Yaani mwendo uliopo wewe utashangaa.
Bwana, nataka uongee na watu wa Mwanza sasa. Waambie ndugu zangu wa Mwanza, ongea nao hata kwa lugha yoyote unayoweza. Waambie ndugu zangu wa Mwanza kesho katika viwanja vya Furahisha apato tosha. Njooni tujae pale tuweze kuleta heshima ya Mwanza.
I say, mimi naomba watu wa Mwanza, kwanza watu wa Mwanza hapa kuna makabila mengi sana Mwanza. Hapa wamejaa Sukuma, kuna Waha vile vile. Sasa mimi ningependa niite Waha kwa Kiruga.
Waite Waha.
Ehe, bakamwe. Ndasabye tuzulifurahisha muze mula ngoma. Ni hatari.
Ni hatari hiyo kesho.
Bana Yanga hicho kifanya kwanza. Ese kwanza niweze kushukuru Mwenyezi Mungu kwa tulipofikia. Kwetu tumeteseka miaka 4 hii. Ila tunapoelekea hapa. Ese engineer Mungu ambariki sana. Sana kabisa. Tunachokitarajia kabisa ni kikubwa mno kwa msimu unaoanza.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante, karibu
Dua zako zitakubaliwa kabisa kabisa. Asante sana. Kiongozi wangu, habari yako? Na picha kabisa umeishika picha ya Nungu Nungu Master.
Salama kabisa. Nungu Nungu.
Jonas Mkude. Bwana, huu usajili Umesemaje hapo?
wao. Wajinyonge wao.
Wajinyonge wao.
Mzee yuko nyumbani
yuko nyumbani. Bwana, kesho utakuwepo?
Nitakuwepo.
Watu
sio nitakuwepo na kesha.
Leo. Unakesha. Leo unakesha katika viwanja
Kesha furahisha pale. Bwana.
Bwana anasema kutakuwa na makombe pale ya kupiga nayo picha. Wewe utaanza kupiga picha na kombe gani? Makombe hapo matatu. Kombe la ligi, Azam Sport Federation Cup na ngao ya jamii.
Umesahau moja. Na medali ni kombe la.
Nisamehe sana jamani, nisamehe sana. Utaanza na kipi hapo kupiga nacho?
Medali kwanza.
Utaanza na medali.
Maana ni ushindi tosha. Kombe la ligi kuu.
Bwana, nikutakia kila la heri kesho. Shukrani sana. Nungu Nungu Master. Mtu hatari sana huyo. Habari kiongozi wangu.
Moja kwa moja kwa jina naitwa Suleiman Mohamed Ali almaarufu Sele Yanga, wengi hupenda kuniita Ngariba wa mnyama. Kindakindaki daima mbele nyuma mwiko.
Ngariba wanasema waogopi mkojo, sifa kubwa ya Ngariba
ni kutahiri tu wanyama basi. Bana, nisemaji staafu la tawi la Yanga Mwanza mkoa. Make undo mkoa na nyinyi ndo wageni wetu na sisi tumewakaribisheni kwenye mkoa wetu. Kubwa la yote ni vibe la kesho. Bana, vibe litakuwa kubwa na watu wata happen inavyotakikana. Kwa kubwa la yote hapa ni shangwe na kushangweka. Wenzetu wanasema wako Uturuki, lakini mwanzo wameenda Dubai, Yanga kavaa medali. Wameenda Uturuki, Yanga anabeba ndoo. Kwa hiyo kauli mbiu watu waitikie kunako furahisha kama jina linavyofurahisha, watu wata enjoy, watu wata happy, watu waitikie vibe. Asante sana.
Asante sana ndugu yangu. Sele umetisha, una baya. The only one.
Sele Yanga Ngariba wa mnyama.
Asante sana. Ngoja nizungumze na mama hapa. Shikamoo.
Marahaba, ujambo? Niko vizuri.
Mama, unashangilia Yanga na una afya, uko vizuri mpaka leo. Kuna watu wanaoshangilia timu nyingine kwa umri huu.
Yani Vibaya mno, niko safi. Mimi naitwa Eda Biswalo. Ni mwanachama wa tawi la Yanga, pia ni mlezi wa tawi la Yanga Mwanza. Ni mwanachama pia wa taifa. Nafurahi sana kusikia kwamba mmekuja kututembelea Mwanza chini ya uongozi wetu, chini ya kiongozi wetu injinia. Tunawakaribisha sana, na mimi kama mama nitakuwa nyuma yenu, nafurahi na kupiga kigelegele kwa support watoto wangu. Asanteni
sana mama. Kabla hujakaa mama, Mwanza inapakana na maeneo tofauti tofauti na huko kote wananchi wapo. Pengine kwa sauti yako mama, unajua mama amebarikiwa mamlaka, amebarikiwa ushauri, busara. Ongea na watu ambao wapo jirani na maeneo ya Mwanza, kesho wafanye vipi ili waweze kuipata furaha hii ya uzinduzi wa wiki ya wananchi?
Sana, napenda niwakaribishe wote kutoka Sengerema, Magu, Nasa, wote waje tushirikiane kwa kufurahia siku ya mwananchi Mwanza. Asanteni sana.
Mimi nikushukuru sana.
Amina, amina.
Mama, ubarikiwe, nikutakie kila la heri. Sijamaliza kuzungumza na ndugu yangu hapa. Utakiwi kukosekana ndugu yangu. Simama wananchi wakuone. Wewe ndio unakuwa mzungumzaji wa mwisho kwenye mahojiano haya. Habari yako?
Salama kabisa.
Vizuri?
Niko vizuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Agostino Bushiri wa tawi la Yanga Mwanza mjini na taifa kwa ujumla.
Tawi la Yanga Mwanza mjini, Agostino Bushiri. Wewe habari za ujio wa Young Africans, viongozi wa Young Africans, wasanii wa Young Africans, umeupokeaje?
Mimi nimeupokea kwa mikono miwili yote, wa karibu, tuipendezeshe Yanga, tuipendezeshe Mwanza.
Unatarajia kuona kitu gani siku ya kesho? Kama viongozi walivyotupa habari tofauti tofauti, yatakuwepo makombe, wasanii, wewe unatarajia nini kesho?
Mimi natarajia kuona vibe la viongozi wetu pamoja na wasanii kwa kuipendezesha Mwanza.
Mimi nikushukuru sana ndugu Agustino.
Haya, nashukuru.
Bwana msemaji, tumalize hapa eh. Msemaji, tuwezi tulifungua wote sasa.
Ndio, lazima tumalize wote.
Sawa sawa.
Sawa, jambo la mwisho.
Angalia wananchi kule.
Jambo la mwisho bwana, mimi nataka niweze kumaliza na kuwakaribisha maana wakati tunakukaribisha hapa nilisahau kuwakaribisha wengine pia wakazi wa Mwanza. Kwa hiyo wakazi wa Ukerewe, Sengerema, Nyamagana, Ilemela pamoja na viunga vyake vyote. Kesho tukutane pale Furahisha. Mambo yatakuwepo mengi kama mlivyosema, wasanii watakuwepo na vitu vingine. Lakini jambo lingine la mwisho kabisa, tuna safari yetu pia kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi tarehe 22. Kwa hiyo ambao pia mnatutazama sasa hivi, wakazi wa Mwanza na viunga vyake, mjipange. Nauli ni shilingi 70,000 tu kutoka hapa kwenda na kurudi, kutoka hapa kwenda Dar es Salaam kwenda na kurudi. Kwa hiyo tunaondoka tarehe 20.
Wakati kwa usafiri wa kawaida siku nyingine
65,000 mpaka 70.
Okay, Lakini wewe sisi hapa 70,000 unaenda na unarudi.
kwenda tu.
Okay.
Yes. Kwa hiyo Hii imeenda hii.
hii imeenda.
Imeenda hii. Na nafikiri kwamba hakuna burudani ambayo wanayanga huwa tunaipata kwenye wiki ya mwananchi. Hakuna sikukuu kubwa duniani kama hiyo. Kwa hiyo nawasihi watu wote ambao wanatamani kwenda na sisi wakaribie sana katika tawi la Yanga Mwanza mjini.
Bila shaka watakuwa wamesikia ndugu yangu. Bwana msemaji amemaliza hapa kwa kusema, na mimi sina lingine la kusema zaidi ya kukutakia utazamaji mwema wa video zinazofuata kutokea hapa Yanga TV. Daima mbele nyuma mwiko. Mimi naitwa Alwatan, mwenzangu ni Frank Mpelumbe akiwa nyuma ya kamera. Kwa heri.